Bwana, hii ni ripoti ya W News Wasafi Media ikitokea hapa jijini Dodoma. Na leo serikali kupitia TFF wameweza kumtambulisha kocha wa timu ya taifa, Taifa Stars, anayejulikana kwa jina la Adel Mrouche. Ni raia wa Ubelgiji lakini mwenye asili ya Algeria. Na kocha huyu ameweza kufadhiliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa gharama zote, mshahara na vitu vingine ambavyo vitamwezesha kuendelea kukaa hapa nchini Tanzania. Na mkataba wake ameingia wa miaka 3. Na kwa ukubwa zaidi, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana amezungumzia kuhusiana na kocha huyo wa Taifa Stars, ambavyo pia serikali ilivyoona namna ya kuweza kutoa udhamini huo kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Ndugu wanamichezo wenzangu na Watanzania, serikali yetu katika kuhakikisha sekta hii inaendelea kufanya vizuri zaidi kila wakati, sasa imeamua kwa dhati kuwa wataalamu wenye ujuzi thabiti katika michezo mbalimbali wanapata fursa, na kwa kuanza, serikali iko tayari kulisaidia shirikisho la mpira wa miguu nchini, yani TFF, katika kuendeleza soka nchini kwa kumlipa mshahara mwalimu wa timu ya taifa. Hiyo ndiyo sababu tuko hapa kumpokea mwalimu Adel Mrouche ambaye shirikisho hilo limempata. Hongereni sana TFF, na kumfanya kuwa mkuu wa benchi la ufundi la timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu, na kutangaza kwamba serikali italipia gharama za kocha huyu. Hii ni serikali ambayo iko makini, italipia gharama. Serikali imeridhia na ipo tayari kabisa. Kwa hiyo tunawashukuru sana TFF kwa kweli kwa kufanya kazi nzuri sana ya kupata hawa expert, wataalamu wabobezi. Sina shaka na TFF kwamba kabla ya kufanya uamuzi wa kumchukua mwalimu huyu, kwa kweli mmejiridhisha vya kutosha na uwezo wake pamoja na uzoefu alionao kama ulivyosema kwenye CV yake kwamba yuko vizuri katika kufundisha mpira wa miguu na hasa uzoefu wa kufundisha mpira barani Afrika. Maana unaweza ukajua lakini ukawa hujajua kufundisha mpira barani Afrika. Lakini yeye wote tumemsikia anasema anajua hadi kule wapi kule kwenye nini zile hiyo hiyo. Yeye yuko vizuri. Yaani hata tukisema kuna masuala hayo, yuko vizuri. Kwa hiyo hongera sana Bwana Adel, hongera sana. Kwa hiyo ndugu wana michezo na Watanzania wenzangu, kwa kweli nimetazama vizuri CV yake. Nilichogundua ni kwamba imeshiba, imeshiba. Yuko vizuri, atatusaidia, ni imani yangu atazisaidia vizuri timu zetu za taifa za mpira wa miguu na kuhakikisha kuwa tunafika mbali katika malengo tuliyojiwekea kama nchi. Lazima twende huko malengo ya kimataifa, lazima kwenye World Cup huko tukidhamiria, ndugu zangu, inawezekana. Mbona wengine wanaweza? Na sisi ni binadamu wale wale, lazima tuone namna gani tunafika katika mpira huo wa kimataifa. Hata hivyo, pamoja na serikali kusaidia katika kuhakikisha stahili za mwalimu huyu zinapatikana tena kwa wakati, niwatakie TFF kumpa ushirikiano mzuri wa kutosha ili aweze kutekeleza majukumu yake vizuri, na sisi tubaki kumdai yeye matunda ya kazi yake. Sisi tufanye wajibu wetu na yeye afanye wajibu wake. Aidha, ninawataka TFF wafahamu kuwa serikali ina wajibu kwa michezo yote na sio tu soka. Sisi wizara yetu tunasimamia michezo yote, sio tu soka. Hivyo kuanza na wao sio kwa sababu serikali inapendelea mchezo huo na kuisahau michezo mingine, hapana. Hivyo nichukue fursa hii kwa namna ya pekee kuhakikisha kuwa nchi yetu inapata mafanikio ambayo yanatarajiwa na wengi kutokana na uwekezaji ambao unaendelea kufanyika. Kwa hiyo na michezo mingine pia tunaendelea kutoa enough attention. Enough attention kuhakikisha kwamba michezo yote tunasonga mbele.